Naitwa Dr. Emmanuel Swai, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za afya ya mifugo Tanzania. Na leo nilipenda kutoa ufafanuzi mdogo kuhusu taarifa ambazo zimetolewa na vyombo mbalimbali hususan magazeti ya Nipashe na Mtanzania kuhusu usalama wa nyama katika jiji la Dodoma na mkoani Simiyu. Ni kweli Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi ilipata taarifa kupitia magazeti ya Mtanzania tarehe 1 Februari mwaka 2019 na gazeti la Nipashe la tarehe 11 Februari likitoa taarifa ambazo kimsingi zilionyesha kwamba zinapelekea kutoa taharuki kwa walaji wa nyama pamoja na umma kwa ujumla. Sasa baada ya kuzipata taarifa hizo kama wizara na idara yenye dhamana, tunapenda kutoa taarifa kama ifuatavyo kuhusiana na hali ya nyama katika jiji la Dodoma ilivyo. Lakini kabla ya kutoa taarifa hizo, naomba tu nitoe angalizo kwamba ukaguzi wa nyama nchini unasimamiwa na sheria ya magonjwa ya nyama namba 17 ya mwaka 2003 na kanuni zake za 2007. Lakini aidha sheria ya chakula, dawa na vipodozi ya mwaka 2003 nayo inatoa mamlaka na elekezi ya kusimamia ubora na usalama wa nyama pale nyama inapotoka kwenye machinjio kwenda kwa walaji. Lakini sambamba na hilo, tunazo sheria zingine ambazo zinasimamia fani ya veterinari ambao ndio wahusika wakubwa katika kuhakikisha kwamba nyama inakaguliwa kabla haijafika kwa mlaji. Taaluma hizi zote ndizo zinazo kwa kiwango kikubwa zinazosimamia usalama na ubora wa nyama. Kwa mantiki hiyo basi, mkurugenzi wa huduma za mifugo na mkurugenzi wa mamlaka kuu ya chakula na dawa ndio wasimamizi wakuu wa sheria hizi, na kimsingi ndio wanaotakiwa kutoa maelezo kuhusu shughuli zote za ukaguzi, ubora na usalama wa nyama, ikiwa ni pamoja na vyakula vingine vinavyotokana na mazao ya mifugo. Wizara inataka kutoa angalizo na taarifa zifuatazo kwa wafanyabiashara wote wa nyama pamoja na hatua ambazo tumeshazichukua hadi hivi sasa. Baada ya kupata taarifa hizi, tuliwasiliana na uongozi wa halmashauri ya Simiyu na tuliwaelekeza hatua za kufuata, ikiwa ni pamoja kuwaagiza wajaribu kutengeneza machinjio ambayo inakidhi vigezo vyote stahiki kwa ajili ya kuwa machinjio ya kuzalisha nyama ambayo inatumika kwa walaji. Hivyo hivyo, wizara imekuwa inashirikiana na halmashauri husika pamoja na vyombo vya usalama kufanya ukaguzi wa mara kwa mara hasa kwenye maeneo ya jiji la Dodoma ili kuwabaini wafanyabiashara wasio waaminifu na ambapo hatua stahiki za kisheria huchukuliwa na kuwaadhibu, ikiwa ni pamoja na nyama zilizokamatwa ambazo haziuzwi kwenye maeneo ambayo ni rasmi kuchukuliwa na kuadhibiwa na kuharibiwa. Wizara ingependa kuendelea kuhimiza serikali za mitaa na sekta binafsi iwe na tabia ya kuwekeza katika kujenga machinjio zenye viwango vinavyokidhi matakwa ya kisheria, lakini vile vile viwango ambavyo vinatoa nyama ambayo ina usalama zaidi kwa walaji. Kwa kifupi, ndugu mtangazaji, hiyo ndio maelezo mafupi ambayo nataka kutoa, lakini nataka niwahakikishie walaji wa nyama wote kwamba wizara yetu ina wataalamu ambao wana sifa stahiki kwa ajili ya kukagua nyama na ndio wanaotumika katika machinjio zote ambazo ziko rasmi, na tutaendelea kuimarisha taaluma zao ili waweze kutoa huduma bora ya ukaguzi kwa machinjio zote nchini. Lakini pamoja na kwamba huduma hii inafanywa na sekta mbili kubwa, kwa hiyo wizara yetu inaendelea kushirikiana na wizara zingine, kwa maana ya Wizara ya Afya, kuhakikisha nyama ambayo ni kitoweo muhimu kwa wananchi wa Tanzania inakuwa salama na bora kwa wakati wote, ili kupunguza athari ambazo zinaweza kutokana na nyama kutokuwa bora, kwa maana ya magonjwa ya mifugo kwa binadamu. Tunachowaambia wakazi wa Dodoma wasiwe na wasiwasi, tumejipanga vizuri kama wizara Baada ya kupata taarifa hizi, kwa kushirikiana na mamlaka zote zinazosimamia ubora wa nyama, tumeelekeza wataalamu wetu wote kwenye machinjio zote na zile ambazo sio rasmi na kufanya doria na kuhakikisha nyama yote yanayouzwa mitaani bila kuuzwa sehemu ambazo ni rasmi kwamba inakamatwa na wahusika watakamatwa na nyama kuharibiwa na wahusika kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunawatoa hofu walaji wa nyama Dodoma wasiwe na wasiwasi kuhusiana na ubora wa nyama. Wizara imejipanga vilivyo.